Mtazamaji, kampuni ya majani chai ya Ekatera imesitisha shughuli zake kwa muda usiojulikana katika kaunti za Kericho na Bomet kufuatia uvamizi kwenye mashamba yake ya majani chai. Leo ni siku ya pili ya uvamizi huo ambao unatekelezwa na vijana wenye ghadhabu ambao wanapinga matumizi ya mashine za kuvuna majani chai wakidai zinawanyima ajira. Kufuatia hatua hiyo, hatma ya zaidi ya wafanyakazi 16,000 waliokuwa wafanyakazi kwenye kampuni hiyo haijulikani. Gavana wa Kericho Eric Mutai ameyataka mashirika ya kimataifa ya majani chai eneo la South Rift kubadili mbinu na kurejea kwenye meza ya mazungumzo kutafuta suluhu ya kudumu.
What began as daytime raids and thefts of tea leaves and machinery in October 2022 has now escalated into organized assaults on business premises and the deliberate destruction of crucial assets. These criminal activities and the breakdown of law and order have severely disrupted business operations, hampering the growth of the tea industry.
I have asked them, can you come to the table? Let's look at the win-win situation where at the end of the day, people will appreciate that you are doing services for them, while at the same time, you will also conduct your business in a good environment, because we also want to protect our investors, because we cannot kill an investor as we try to attract others. And I've always committed myself as the governor that we will protect all the investors. But as we do this, we must also tame the arrogance within them. They must also tame their arrogance, realize that they are in an environment that are dealing with human beings, and they must be able to come to the negotiating table and speak.
Na familia moja kutoka Lodwar, kaunti ya Turkana inaishi